Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein. Magazeti nchini Israel yanadai kwamba rais wa Iran Masoud Pezeshkian alijeruhiwa kidogo kutokana na mashambulizi ya Israel mjini Teheran wakati wa vita vya siku 12. Hii ni kupitia ripoti iliyotolewa na majasusi wa Israel, wamenukuliwa kupitia vyombo vya habari vya Israel ikiwa ni pamoja na gazeti la Jerusalem Post la nchini Israel. Inadaiwa kwamba shambulizi hilo lilitokea wakati wa mkutano kati ya maafisa wakuu wa serikali ya Iran mjini Teheran, akiwemo Rais Masoud Pezeshkian wa nchini Iran, na kwa mujibu wa ripoti hiyo, washirika wengine kadhaa walijeruhiwa. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian alijeruhiwa kidogo wakati wa shambulizi la Israel huko Teheran mnamo Juni 16. Hata hivyo, shambulizi hilo limetokea wakati wa mkutano kati ya maafisa hao wakuu wa serikali mjini Teheran. Lakini pia katika taarifa ambayo imeripotiwa ni kwamba mguu wa Pezeshkian ulijeruhiwa kwa sababu ya kombora ambalo lilirushwa na Israel. Mkutano huo ulifanyika siku chache baada ya vita kuanza katika jengo lililoko magharibi mwa jiji hilo. Rais, spika wa bunge na mkuu wa mahakama walishiriki katika mkutano huo uliofanyika katika ngazi za chini za jengo hilo. Na kwa mujibu wa ripoti hiyo kupitia Jerusalem Post limesema kwamba operation hiyo ilikuwa sawa na ile ya mauaji ya Hassan Nasrallah, lakini hakukuwa na uthibitisho juu ya taarifa hizo kutoka upande wa pili, kwa maana kutoka upande wa Iran. Katika kipindi cha vita vya siku 12 kati ya Iran na Israel ambayo iliwaua viongozi kadhaa wakuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran pamoja na wanasayansi wa nyuklia baada ya makombora ya Israel katika baadhi ya majengo huko Teheran mnamo Juni mwaka huu, Israel inadaiwa kumuua kamanda wa IRGC Meja Jenerali Hussein Salami, mkuu wa wafanyakazi wa jeshi la Iran Meja Jenerali Mohamed Bagher wakati wa makombora hayo ya ufunguzi dhidi ya Iran mnamo Juni 13. Hata hivyo, IDF iliwaua maafisa kadhaa wa IRGC wa kijeshi pamoja na wanasayansi mashuhuri wa nyuklia. IDF pia ilithibitisha kuuawa kwa kamanda wa kikosi cha anga cha IRGC Amir Ali Hajizade pamoja na maafisa wengine wakuu wa jeshi la anga la IRGC walipokuwa katika kituo cha amri ya chini chini Ijumaa asubuhi hiyo, kufuatia kusitishwa kwa mapigano kati ya nchi hizo mbili na kuanza tena kutekelezwa. Wa Iran walikuwa na wasiwasi mkubwa juu ya ustawi wa Ayatollah Ali Khamenei kufuatia kutoonekana hadharani kwa wiki mbili, shirika la habari la New York Times limeripoti. Hata hivyo, katika vita hivyo Iran ilizindua makombora na ilifanya mashambulizi makali kwa kutumia makombora ya aina tofauti tofauti, ambapo taarifa zaidi zilidai kwamba hadi wakati huu idadi ya watu zaidi ya 500 wameripotiwa kuuawa licha ya serikali ya Israel kuficha idadi kamili ya vifo, huku ikisema ni watu 24 hadi 28 tu ambao wameuawa kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na Iran. Iran inadai kwamba mashambulizi yake ambayo yaliharibu baadhi ya miundombinu pamoja na majengo ya serikali, lakini pia na hata ya kiraia katika maeneo walioyatoa ambayo ni ya Palestine, ni kwamba uharibifu huo umeua mamia ya watu na ikiwa ni pamoja na viongozi wa kiserikali na hata wa kijeshi. Hata hivyo, mpango wa Israel katika mashambulizi yake ilikuwa ni kuua viongozi wakubwa wa serikali ikiwa ni pamoja na Ayatollah Ali Khamenei pamoja na Rais Masoud Pezeshkian. Tangu kumalizika kwa vita, Ali Khamenei ambaye walidai kwamba hakuonekana katika kipindi cha vita amejitokeza hadharani na kuzungumza na umma wa Iran juu ya vita hivyo vya siku 12, huku akisema yeye yu tayari kwa ajili ya kufa, lakini kwa ajili ya kuitetea Iran. Lakini pia ni pamoja na kwa mara ya kwanza mapema mwezi Julai katika hafla ya masuala ya kidini ambapo alizungumza na raia wa Iran kufuatia vita vya siku 12 kati ya Iran pamoja na Israel iliyokuja kupata msaada mkubwa kutoka kwa Marekani. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri katika.